Kila kitu tume.
Yes, afande. Unajua lazima tu frisk place yote to establish kama kunaweza pata evidence yoyote.
Yes.
Afande, hawa wafungwa wanawezaje kuingia huku na hizi vitu wanaandika nazo kwa ukuta?
Don was here fully.
Mwala.
Mwala ni fala. Sawa tu.
Heshima hata.
Hiyo ni nini? Ni maoni yake kwa ni blade yake so.
Mimi nilikuwa nafikiria kabla mfungwa aingishwe kwa cell, anafanyiwa frisking kuestablish kwamba hana chochote.
Yes. Yes, Gaza.
Just a minute, afande.
Hiyo ni? Na hiyo ni?
I think, eh?
No, you never know. So, cha muhimu ni kwanza ipelekwe iende ikaguliwe.
Yes. Huenda ikawa hii ndio ilitumika ku
Peleka kwa government chemist kwanza. Ifanyiwe.
Right away naipeleka kwa lab ili tuweze kufanya uchunguzi wa kutosha.
Yes. Yes. Now. I think tumenini kila mahali.
Yeah.
Aya, hiyo wacha watanini, watatengeneza. Okay.
We have the whole representative of what is ailing Konabaya. Wakianziwa hapa na the bully, the conman and the drug dealer. Tukaamua kusafisha hii mtaa ni tujue ile njia yenye tunaweza malizana na hawa once and for all. As a matter of fact, nyinyi mnajua why mumepangwa hapa line badala ya mkue pale ndani kwa cell.
Msujui.
Tunajaribu kujua ile njia yenye tunaweza wasafisha ndo mtaa ikuwe safi kabisa.
Majamaa, hii ni kupigwa risasi.
Kuuawa.
Kuuawa.
Kwanza huyu ni mwizi na ni traitor.
Yaani mnafanya sisi tunaacha kazi yetu ati tunakuja kuchunga nyinyi.
Nilikuwa nauliza aje afande, huyo jamaa mkubwa tulikuwa na yeye huko ndani. Nini imemfanyikia?
Wewe unauliza wewe ni ndugu yake?
Si wewe ulikuwa huko ndani?
Si nilikuwa nadhani tunauliza.
Si nikuuliza tu.
Swali,
Tujue mali ameenda jamii.
Ni mwenzetu.
Na Magma nikuulize, what really happened?
Ni ile hali ya mfungwa wa huko ndani aligojeka, so ikabidi tumtoe nje ndo ashughulikiwe. So juu si tulisikia tu manduru, ikabidi tu tumeingia kumshughulikia.
Huyu jamaa unajua tulikamata yeye ni mtu ya madawa. Sasa mimi nadhani ni kwa sababu tumemzuia yeye hajapata madawa. Hii ni marelapse tu zimemlipukia, atapona. Wakimpea tu maziwa. Hata ningekuwa karibu tukapea maziwa na mkate angekuwa ako sawa huyo.
You have a point.
Nyinyi watu mnajua what follows after that?
Ai, kitu gani hiyo? Si ugonjwa ni kitu inapataka kila mtu. It doesn't matter kama uko ndani ama uko nje. Inakupata tu.
Jamaa, unajua hata mimi kuna siku niligonjeka, nikasikia ni kama nimeshikwa na nini hii budanga.
Ai wewe, hebu fungue mdomo bana, ndio unafanya hata tunakelea mabare hapa. Tulia bana.
Sasa wewe unasema ati ni mnyama funge mdomo.
Tulia.
Na sianza kuongea, nikianza kuongea je?
Wewe na mnaendelea kuongea ongea hapa. Nyamaza. Magma. Salimia yeye tena ndiye aweze kunyamaza.
Unajua wewe hapa unaonaga ni kama tunatoshana hapa. Hapa wewe you are nothing.
Yes. Mzigo mmemaliza kupack? Ni ngapi zimeenda? Shida gani tena? Oh, nilikuambia small, small, small petty issues, unashinda ukinipigia simu, niko kwa mkutano, unanipigia simu because of petty money, 120,000, 130,000, 170,000. This is small money. Kama huwezi handle this kind of money, utawezaje kuhandle pesa kubwa kubwa? Ebu jipange na ulearn how to handle money. Usishinde ukinisumbua nikiwa katika meeting zangu. Johnny.
Yeah.
Niambie nisikie.
Mheshimiwa.
Yes.
Zablon ako hosi.
Aje sasa?
Hivyo nime happen.
What does that mean to us? Ebu fanya arrangement venye tunaenda hospitali.
Mheshimiwa. Mazesi yako na makarao.
Fanya arrangement venye tunaenda kumuona.
Sawa. Haya. Tufanye hivi.
Come in.
Yes, daktari.
Hello sir.
Habari ya wewe?
Salama sana, have a seat.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Yes, so umenipigia simu?
Yes.
Mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea salama kabisa.
Yes.
Lakini alikuwa anataka kuongea na wewe.
Oh, kuongea na mimi?
Eh, alikuwa anataka kuongea na wewe.
Ana shida gani?
Aje niambia, lakini amesema anataka kuongea na wewe.
Si basi twende tumuone.
Hapana, wacha niende nimuite.
Haya, sawa, niitie.
Okay. A minute.
Okay.
Yes, unaendeleaje?
At least niko I'm better.
Yeah.
Yeah. Basi niruhusu niongee na inspector in private tafadhali.
So unaweza ongea na yeye?
In private.
Mpatie tu nafasi.
Sawa. Dakika 10.
Yes, unaendelea namna gani?
Naendelea vizuri at least.
Na medication ina respond vizuri?
Yeah, na respond vizuri.
So ulikuwa unasemaje?
Mimi nilishikwa, mimi huuza madawa za kulevya.
Yes.
So nilishikwa nikapelekwa pale kwa namba ya police station kwa cell.
Yes.
Now tukiwa kwa cell, there's a guy aliletwa, sijui ni kama ni mwendawazimu hayuko sawa. So akaanza kunichokoza, tukaanza kuvurugana kidogo. Then akanispray chemical kwa uso, ilikuwa ni kama ni kali hivi. So nikaanza kufeel nakatikiwa na hewa. Sasa vile niliamka, nikapata niko hapa kwa hospitali.
Mtu mwenye alishikwa akakuspray ndani ya cell.
Ndio.
Hiyo kitu alispray alikuwa nayo wapi?
Alikuwa nayo, sijui alitoa kwa mfuko ama kwa mkono, I don't know, but alikuwa nayo.
Hakupewa na askari wangu?
Hakupewa.
So yeye ndo alikuwa nayo.
Yeye alikuwa nayo.
Na hamjuani.
Huyu mtu simjui. Lakini na suspect sana, na suspect wale watu tunafanya nao kazi ndio walimtuma akuje aniue. Sana sana ule mkubwa wetu.
Mkubwa wenu?
Yeah, because maybe waliona I can spill the beans na niseme siri za kampuni kwa sababu tunafanya kazi pamoja. So unajua biashara yetu tuko na mkubwa. Yeye ndio in charge ya kila kitu, network, nini, kila kitu. So hizi pesa tukishafanya biashara, hizi pesa tunampelekea. So alifeel ni kama naweza snitch niongee mambo ya kampuni. So alitajaribu kuniua.
So huyu umesema ati mkubwa ndio?
Ndio, mkubwa yuko.
Mkubwa ni nani?
Very powerful.
Mkubwa ni nani?
Yuko.